Kulala ni kuto kujitambua. Mtu akilala hajitambui. Mtu akilala hawezi kuisoma saa kama sasa hivi ni saa ngapi. Mtu akilala hawezi kujua kinachoendelea katika ulimwengu wa nyama, anakuwa kama mtu amekufa. Na ndipo Yesu anatoa mfano wa ufalme. Wote tumeitwa, tumeokoka, sema amina. Ndio maana nimekwambia wokovu ni hatua ya kwanza. Je, baada ya kuokoka kwako unaishi vipi ndani ya ufalme? Je, umefika wakati ambapo umelala? Mtu anaweza kama amelala hata kama yuko macho. Yesu azungumzii kulala kwa usingizi wa mwilini, ni usingizi wa kiroho, mahala ambapo neno alifanyi kazi ndani ya maisha ya kijana. Kijana huyu amelala, yuko kwenye ufalme lakini amelala, yuko ndani ya nyumba ya ibada amelala, hajielewi. Ndio maana akipigiwa mluzi, kama ni binti anageuka, kama ni kijana akakutana na mama poa, atalelewa na mama poa, kwa sababu amelala ndani ya ufalme. Na adui huja wakati watu wamelala. Sikiliza kijana, nataka nikupe siri hiyo, kwamba si wakati uko macho, ni wakati umelala. Yesu akasema adui ndiye aliyepanda magugu wakati watu wamelala. Kanisa la Mungu, mnanielewa?